Uchaguzi sio ajali, kwamba imetokea ajali hapa katikati. Nani ajali ya nini? Kama wewe unauogopa sana, labda hufanyi kazi uliyotumwa. Maana wako watu hata jamii, hata wale waliowachagua hawawajui. Wale ndio wenye kupata pressure. Lakini pressure inayotokana na hiari yao, kazi walipewa. Sasa kama unafunga vioo huonani na watu, sasa utamlilia nani? Kwa hiyo nikitaka nikueleze ubunge unavyopatikana. Unapatikana kwa kujenga mahusiano na watu. Hey. Na ukijenga na watu ila na ushauri kwa wale wanachama wapya wanaotaka ubunge. Wakati sisi zamani tukiwa watoto, ukitaka kuvuka mto, maana madaraja yalikuwa hakuna, na mito kama inatirika hivi, unaenda na fimbo. Unatanguliza fimbo uone kama fimbo itatikiswa na maji. Maana fimbo ilikuwa umeishikilia, lakini wewe uko mbali. Ikitikiswa na maji mpaka itake kwenda, huingii pale. Maana ukiingia utaenda wewe. Kwa mimi nawashauri wanachama wenzangu wapya wanaotaka ubunge, hakuna mtu anawazuia hata kidogo. Ushauri wangu ni kwamba watembee na fimbo kwanza, watazame nini kina cha maji. Basi wakiona kima ni kigumu, au rudi usubiri mpaka mto utakapofanya nini. Sijui kama utapungua kabla uchaguzi haujaisha. Hiyo huo ni uchaguzi, ni ushauri wangu. CCM oyee! Lakini tumeweka utaratibu wa kupata wagombea. Tena nyinyi wote mlio kwamba ni wapiga kura wa kura zetu za maoni, nimegundua. Sasa niwaambie kwa nini tuliwaongeza. Maana zamani walikuwa wachache. Sasa wachache wale mtu anaweza kuwa hana uhusiano nao kabisa, lakini ana pesa. Anauliza wako wangapi? Yaani anauliza bei ya CCM. Sasa namwambia, kwani tulikwambia CCM iko sokoni?